Na ukaribisha tena kwa YouTube yetu channel, na please subscribe, share kwa wengine, na unaweza ukalike paske ukilike kesho utapata habari nyingine mpya inakuja, unaangalia kwa phone yako basi, na unafinya pale direct. Na tunaamini uko salama, Mungu yuko na wewe, maisha yanaendelea kwa salama huko kwenye muliko, na kweli tunaendelea kushukuru sana na wanaofuatilia hii YouTube yetu. Mungu awabariki sana, na ni vizuri mjue kwamba YouTube hii inaleta maendeleo na ina inspire wengine kwa kupata nguvu ya kufanya vitu nyumbani Afrika, fasi yoyote ile. Na zaidi sana diaspora, vijana wenye wanaishi Marekani, Australia, Canada, Norvege. Donc hii ni YouTube yenu na inahusu nyinyi zaidi. Sisi hatupendi vijana wa kulala, hapana. Tunajua katika maisha ukishafika miaka 50 ili miaka 50 ile ndio pale unaangalia nyuma, nini uliwahi kufanya ndani ya maisha yako. Sasa ni miaka yenye unajikuta hata nguvu ndani ya mwili imeisha. Na ukipiga hesabu nyingine miaka 15 ya kuretire, ya retirement yako unabaki miaka 15. Sasa pesa ngapi zenye wewe utasevu ili zikusaidia kwa retirement yako? Sasa ndio hivyo, na ndio maana tunaamsha vijana sana, fanyeni ma business Marekani, mnapata pesa nyingi. Na isitoshe kwa sasa tunaingia season ya tax, unaona. Funga pesa zako, fanya biashara nyumbani, tafuta watu wale waaminifu zaidi ili wakusaidie kwa kufanya biashara na kufikia zile malengo yako na kufikia vision zako zenye unapenda. Sasa leo tutaongelea kuhusu ufugaji wa kuku. Ufugaji wa kuku. Unajua sisi so wataalam sana wa Kiswahili, tunaomba mtusikilize tu, lakini Kiswahili sio lugha yetu ya asili, hapana. Sasa leo tunaongelea kuhusu jinsi gani ya kufuga kuku na faida ya kuku za mayai. Zaidi sana ni kuku za mayai ndio zenye mimi nimewaletea leo. Hizi kuku za mayai ni project nzuri sana. Na hii project inafanya pesa nyingi sana. Kuna video yenye nitakuonyesha hapo uone kidogo tu, uone project yenye tayari watu tumetengeneza na inafanya pesa nzuri sana kila mwisho wa mwezi. Hiyo ni group, kila mwisho wa mwezi inaingiza karibuni 3,000 za dola. Sasa kwa nini wewe hauwezi ukaifanya? Angalia hiyo video hapo juu. So umeona jinsi video ilivyo. Hizi ndo project zenye zinaingiza pesa nzuri sana hapo Afrika. Kizuri tuwe tafuta watu waaminifu, na inawezekana unaweza kuwa na watu wenye wako nyumbani wenye wanaweza kukusaidia kwa kufikia kwa haya malengo, na kama katika wandugu zako kuna uaminifu zaidi, mtumike nao hizo project. Yeah. Hizo ni kuku za mayai. Katika hiyo project kuna kuku 5,000, kuku za kutega mayai 5,000 ndo ziko katika hiyo project. Na kwa siku zinaingiza mayai 3,000 kwa siku. Yaani uzuri wa hiyo project inakuletea faida nyingi sana. Inakuletea faida nyingi na hata mwenyewe unaweza ukafurahi, unaona project yako inaingiza 3,000 za dola, 2,000, 2,500 kwa mwezi. Ukishatoa gharama zote unaona bakia na 2,000, 3,000, 2,500 na hata 1,500 ni pesa nyingi sana. Ukishalipa wafanyakazi na magharama zingine, wewe unabakia na hizo pesa. Na hizi kuku za mayai, na ndio maana mara nyingi mimi naombeaga watu eti ukitaka kufanya project ya ufugaji wa manyama usifanyie kwenye sehemu yenye watu wanaishi, yani entourage ya watu, hapana. Hizi project ni nzuri kuzifanya porini. Wewe nenda porini kwenye village fulani, sio mpaka kule kwenye umezaliwa, hapana. Kuko village nyingi tu, acha kwanza niongee na Wakongomani pale Kongo tuko na nchi nyingi sana, mavile nyingi sana.
Sasa unaenda kwenye village unanunua karibuni heka, tuseme heka ngapi? Heka 2, heka 2, heka 3, hata heka 1, alafu unajenga hivyo vibanda hivyo, kama vitakuwa viwili vitatu, basi ukishamaliza kuku hizo mageji, najua ukiona hizi kuku hapa ziko kwenye zile geji vile vya kukalia, yani zinatega huku zinatoa mayai na huku zinakula chakula. Sasa hizo hapo ni bei chini sana, hizo geji ziko bei chini sana China. Na hata kama uwezi ukanunua China, lakini hata huku nyumbani huko unaweza ukazipata kwa bei nzuri tu. Kama una ile passport ya kwenda China kununua hiyo mageji, lakini kule nyumbani hizo geji ziko na bei nzuri, si bei hatari zaidi, unaona. Sasa ndugu zangu, hii ni project nzuri nimewaonyesha hapo, ya inafanya pesa nzuri sana. Sasa yale mayai 3,000 yale, wewe unafanya connection, unafanya connection na mahotel, kuko zile hotel zile, ukishakuwa na produce mayai nyingi sana, wenyewe wanakuja wanarangua mayai zako wanapeleka, pesa zako zinaingia baada ya wiki 2, unaona. Sasa hiyo ni project nzuri, inawezekana hapa Marekani, aiza Canada, aiza Australia, wapi huko na ndugu zako mnaishi pamoja, mko katika nyumba moja, nyinyi wote mmekuja Marekani, mmekuja Ulaya, basi unaweza kuwa hata watu watano tu, hata watu sita, kila mtu anatoa 5,000 za dola, 5,000 dolari za dola. Wakati ya tax mnachanga zile pesa, mko watu sita tuseme, bo avec watu sita haikosi combien? Haikosi 30,000 dollars, haikosi dola 30,000, sijui wale wenye wameishi Tanzania ya za dola, yani 30,000 dollars. Sasa ile 30,000 dollars itakupeleka mpaka kufikia katika hiyo vision ya project nimekuonyesha hapo. Hiyo project ni eka 6 ya hiyo tuchukuaga eka 6, eka 6, na katika hizo eka 6 ndo tukajenga hivi gisi umeona. Na mbo ni muda mrefu sana, hatukutumika kwa miezi 2 miezi 3 ile wakati kajua imechukua muda, lakini watu wanafanya pesa kwa hiyo, yeah. Sasa nawaambieni vijana, msilale eh? Muko Marekani, muko Ulaya, fasi yote pale Ulaya, si vizuri kulala hapana. Usisubiri ufike miaka 50 aiza retirement ya huku Ulaya, unakuta ukishakuwa na miaka 65 65 ndo unaweza ukaretire, unakaa nyumbani kama kwa account yako government imekuwekea kuna tuseme $5,000 wala 50,000 40,000 ndo unaanza kula ile pesa. Hapana, ni vizuri uretire kwa muda huu unaotaka, so wakati ile ya government wanapenda, hapana. Unaona, retire kwa wakati wewe unaopenda, yani muda wote ule unaweza ukaretire. Tuseme par example uko na miaka 15, basi unaweza ukaretire kufuatana na pesa jinsi unavyoingiza kwenye business zako. Tuseme uko na miaka 55 unaweza ukaretire hata hapo, kufuatana na jinsi unavyoingiza pesa kwenye biashara yako. Sasa vijana, naomba muamke, na hakuna, unajua katika business ya kuku za mayai, unajua watu wengi wanaenda kurangua kwenye makampuni kule zile tule tukuku tudogo tule, wengi wanaenda huko ndo. Hata zamani tulikuwa tukifanya tunaenda kurangua makuku tunaleta, lakini ilibidi tununue mashini zetu. Tulifanya maorder China, hizo mashini zikaja wakati hiyo, so kwa sasa ni zamani, na tuko na mashine ya kuingia kuku 5,000, yani mayai elfu natotoa ile mayai, kuku za kutotoa mayai nani, hizo mashine zinatotoa mayai 5,000. Hebu angalia, unaona hii mashine yenyewe iko hapa, haiko bei kali, ni bei ndogo tu, na kuku ingine hapo juu nitakugisu na vyoziona hapo ni bei nzuri sana. Ukifanya order China za mwenyewe unaenda China, hizi mashine zinakusaidia. Sasa unaangalia fasi kwenye kuna umeme na unatafuta technician. Unaona, unaweza kumlipa hata mshahara nusu nusu tu. Unatafuta technician basi anainstalle, una kamwaka nyumba pale, iwe nyumba kubwa tu, sio zaidi sana, iwe nyumba yenye inachukua yale, unaiwa fasi yenye unaweka mashine ya mayai 5,000, 3,000, 2,000, 1,000, Inabidi iwe fasi kubwa ili ufanye arrangement mzuri, zile mayai wakati zinatotokoa mule mwile mashine, wale watoto wafanyakazi wanatoa wale watoto wanaweka sehemu nzuri kwenye temperature mzuri, temperature bien bo, kisha zinaenda kwenye shamba lako kule kupori kule. Mimi kinaweza nikakuconseiller ukifanya biashara hii uweke porini huko ya, yaani uipeleke kwa pori, nunua eka 2 eka 3, project yote ya manyama. Usifanye project ya manyama unaweka karibu wa watu, hapana, kwa sababu ya magonjwa. Unajua haya magonjwa ya tuseme malaria, magonjwa ni mengi tu ya watu. Sasa inakuwa na affect inaenda kuingia kwa manyama na unaweza ukaomba. Sasa mimi sitaki kuomba, nataka ufanyikishe. Lengo langu mimi wewe ufanyikishe. Nenda porini, nunua fasi kubwa, eka 2, eka 1, jenga vibanda vile viwanda vile vibanda, yani ya unajenga vile vinyumba vyako, basi unaanza project yako hivyo tu polepole tu. Ukiangalia yenye nimekuonyesha hapo tayari inakuwa kama kampuni hiyo yenye nimekuonyesha hapo. Sasa ukiona huko na kuna biashara yenye unaweka watu karibuni watu 10 na zaidi wenye unalipa aza wenye mnalipa kwenye kampuni yenu, tayari hii imekuwa kampuni. Serikali inachukua ni nafasi yenye unasaidia watu wanafanya maisha yao, basi wanakuheshimu kwa hizo njia. Unaona? Sasa mimi nawaombeni vijana msilale. Hizi mashini za kutotokoa mayai ni bei chini sana China. Aiza unaweza ukafanya command, na kama utaenda China, nenda hata Uganda, Dar es Salaam utazipata hizi mashini, zipo sehemu nyingi tu ya utazipata, na unaweka kwenye karibu ya shamba zako, aiza mjini, unaweka mjini sehemu yenye unajua unanunua, zitakufanyia pesa nyingi kuliko kwenda kununua tena kwenda kununua nini ile bulu makuu kwenye kampuni kubwa kule, lakini wewe unajibunia kampuni yako mwenyewe. Mayai yanatoka nani, yanatoka porini kwenye shamba lako, yanafika nyumbani kwako, ili zile mashini zinatutokoa, watoto wamekuja, basi mnawatunza, mnawapeleka tena kule porini. Sasa unakuta ni faida zenye uko napatapata hapo, hakuna haja ya kuspend tena kuspend pesa nje hapana. Sasa ndio hivyo ndugu bo rafiki zangu, nataka vijana zaidi mwamke, mwamke. Kuna watu wameshakuwa na umri 40, 40, 42, bo 45, lakini kishafika miaka 50 ndo unaangalia nyuma, nini ulifanyaga? Kaja ndo sehemu nakuta nguvu zinaenda zinakuishia. Sasa wenzetu wenye wako na urefu, wenye wako very smart, wale akishafikia miaka ndo wakati sasa yeye anaanza kufundisha wale wa vijana wenye anakuwa miaka 18, 19, 20, 22, anakuwa na waprepare jinsi gani watafanya, wanaweza wakafanya maisha yao mazuri zaidi. Unaona, sasa ndo hivyo vijana wa diaspora, mimi nakuja niwapatie nguvu zaidi bo kufanya hizi project sio pesa za hatari zaidi. Mnaweza kuwa watu wa sita, mnafanya group, kila mtu anatoa dola 5,000 5,000 ni $30,000, mnafanya hizo project zote hizo. Yes, yeah. Sasa mnaweza kuwa hata watu 10 mnaaminiana, bo kila mtu anatoa hata 10,000 za dola, watu 10 ni $100,000. Na avec $100,000 mtanunua karibu na eka makumi bo inaweza ikaingia 20 hektari, mtakuwa nazo, mtakuwa na mashini, mtakuwa na vitu vingi sana na mtafanya katika masiri tofauti, so siri moja pana, so mwile town yenu tu, mnaweza mkafanya matauni nyingi nyingi ili inakuwa kampuni. Na kwa sasa naamini najua Mungu amesaidia sana huko nyumbani, japokuwa ile fujo ya huko wale wenye wanaishi Goma nini, pole sana wanaotufuatilia rafiki zetu, lakini najua government kwa sasa iko na funds zenye wametoa, ukitaka mkopo wa pesa ya kufanya wa maendeleo ya nchi yetu, serikali imetoa hiyo fund na inasaidia watu, lakini wewe mwaminifu, wanapenda vijana waaminifu, vijana waaminifu ndo wanapenda zaidi, yeah. Sasa wewe unaanza kurusha polepole. Sasa ndo hivyo, usifanye project yako karibu ya watu. Hapana, eti niko na project ya makuku nimetengeneza mbo fasi fulani mbo katikati ya watu niko na kiwanda kimoja pale nini. Ah, hapana. Unaona, tafuta pori ili kuku zako zisife. Unaona, tafuta pori kubwa kule, jenga huko. Hata nyumba yako ya kuishi unaweza ukatumika huko, unaweza ukajenga hata nyumba yako kule. Unaona, sasa ukiangalia ile project yetu pale ambao ile hata nyumba ya wafanyakazi iko pale, wanaishi pale vile. Unaona, Lakini system yenye tulifanyaga tuliwekaga zile, tunajua zile taa za nani za kuko taa zenye zinakuja na pano solaire, yani ni taa hivi, hizi taa ni kama taa za barabarani tu, unaona, lakini ziko connected na pano, unaona, inatumika 24 hours, yani inatumika 24 heures sur 24 heures, unaona. Basi mnaona zile taa kabisa kuwa 10, 12, mnaweka kwenye uwanja mzima, ziko bei chini sana, basi zinaanza kuwaka hapo tu, zile zinatumia hata mvua inyeshe zenyewe zinatumika. Sasa ndio vile hakuna haja ya kufanya installation uweke pano juu kisha utoe singa kule ingie kwa mataa zako za zile ziko nje, hapana, ile mashetani ile. Lakini kuna taa special zimekuja zinatumika na ziko na pano solaire ndani. Sasa ni mawazo yenye nimepatia kijana, usiamke hivi, tuko season ya tax. Simama ufanyikishe malengo yako, achana na vikundi vyenye havina maana, unapoteza wakati bure. Kila weekend unaenda kuonana na watu wenye hawatakupatia hata mawazo ya maendeleo hata kidogo. Sasa katika maisha yako tafuta mtu akupatia mawazo ili ya wewe ufanyikishe upate benefits kesho. Kajua wakati inavyopita ndio gisi na mwili wako unakwenda unabadilika. Ukiangalia umri wako kwa sasa na gisi ulikuwaga na miaka 18, ukiangalia sura yako, maumbile, utaona kweli umebadilika kabisa. Unaona? Sasa hakuna maana ya kusubiri yote wakati unapoteza muda. Ni vizuri wagisi siku zinavyokwenda na ndio gisi unaendelea unafanya vitu vizuri zaidi. Unaona? Sasa hiyo ni mawazo na hii ni sehemu tu ya kupana mawazo ya kenye nitakuomba channel usikose kusubscribe, hata kama haitakusaidia share na wengine. Mtumie ndugu nani ule ndugu Janvier, mtumie mwingine basi na mimi nitamsaidia. Sasa ni hivyo kweli, nimeshukuru sana. Hiyo project hiyo yenye nimekuonyesha hapo inafanya pesa nzuri, $2,000 kwa mwezi, 2,500, 3,000 kwa mwezi. Hiyo ni benefisi yako tu, unaona. Umeshalipa wafanyakazi kila kitu, wewe unafanya hizo pesa. Na hata kama unarangulisha zile hoteli, lakini huwa na zingine kuku zinatoa mayai zile zenye unasaidia hata wale wengine wafanya biashara wadogo. Kuna watu wenye wana maduka, zile duka za kawaida. Sasa na wenyewe wanakuja kwako na wakaribisha. Wewe unafanya ofisi yako kule nyumbani, uko na ofisi. Ofisi ya kwanza unatumika kule porini na depo kuko kule na vingine viko kule. Na tena usikose kufanya hata kwa ofisi kingine hata mjini. Kajua watu wanakuja hapo kwenye ofisi yako ndio wanakuja kufanya maoda. Sasa kule kuporona wapigia simu tu, ewa leteni nani ya box kadhaa za nini za mayai. Wanakuletea zile box zinafika kwenye ofisi yako ya mjini pale pale, wale wafanya biashara wanakununulia pale, unaona. Lakini kama ni hoteli wenye umefanya nao contract, wanaenda na gari lao kule, wanawatolea mayai kwenye upango wako wa hii biashara yako ya makuku za kutotokoa. Usikubali mtu wa kuingia mule, hapana, paske anaweza kukuletea magonjwa, lakini wanabakilia huku nje huko ndo wanapata vitu vyao. Sasa hiyo nimepatia kama ni mawazo nimekuletea. Bo, ni kawaida kufanya $3,000 kwa mwezi. Ni kawaida wewe kufanya $2,000 kwa mwezi. Ni kawaida wewe kutumika 2,500 kwa mwezi. Kuko watu wanaishi hivyo tu, wanafanya hivyo na wako kimya tu. Sasa kinakuomba ndugu yangu, bo, tusiwe watu wa kulala, hapana. Mimi nataka tuamke na naamini Mungu atakusaidia sana na utafikia malengo yako. Endelea kuomba Mungu tu. Endelea kuomba Mungu, Mungu atakuwa na wewe na haya malengo yote utafikia. Bo, hiyo imekuwa short, nimependa tu niwaonyeshe hiyo project hapo, project nzuri ina karibuni watu 15 wanatumika kwenye hiyo na wanapata pesa zao kwa kila mwisho wa mwezi. Bo, na tayari, na ndio maana waambia ni vizuri unatengeneza ofisi yako hapa Marekani, huko na office, huko Afrika huko na office, hata kama muko group mnafanya ofisi zenu na kila kitu kinaenda kwa usalama. Sasa kufuatana security ya business yako kama hizo za mayai, bo mnaweka ile system ya makamera, kuko system za makamera mnaweka viwanda vyote, na kule kwenye kumadepo Bo fasi yote na paka kwenye wafanyakazi wanalala. Zile system munaangalia, yani wale wajira wanaangalia, ah, fulana amechukua mayai, hizo mayai amepeleka wapi? Alafu pale pale unaweza kuwapigia simu unaambia hapana, tumeona mmetoa mayai yamepitishwa hivi, yani kwenye uwanja wenu msikose hata zimoja kamera tatu kwenye uwanja, lakini kwenye ndani za makuku mko na zingine camera systems zimeweka. Hata ukienda South Africa unawaangalia kwa simu yako tu, hata mko group ya watu 10 mnaangalia kwa simu zenu. Sasa hiyo ni kama security ya business yako na itaenda vizuri, mimi nakwambia, kuniamini ya itaenda sana. Ipo siku utacheka utasema wow, kweli nimefanyikisha. Haya ni mawazo nimekupatia na ni bahati yako. Ya wako wengi tu wanaharibu muda bila sababu. Tafuta marafiki wazuri ili wakupatie mawazo, na kuko wengine wako na project nyingi, unaweza ukashare nao, unapeleka 10,000 za dola, 15,000, basi unashare na wewe unaweza pata hata elfu na nini 300 kwa mwezi. Sasa asante sana mtazamaji wetu wa YouTube yetu channel. Bo, Mungu akubariki, naamini huu mwaka utakuwa mwaka wako wa baraka na utafikia kwenye malengo yako ukifata mashauri ya watu. Bo, Mungu awabariki sana. Bye bye. Tutaonana tena. Okay. Bye.